Jina naitwa Rajab Bori, Vice President TTA, Tanzania Tennis Association. Dhumuni ya press ni kutokana na ujio wa kiongozi mkubwa kabisa kama yule aliondoka juzi wa FIFA, lakini huyu ni kwa upande wa tennis. Huyu ni rais wa tennis duniani ambaye kwanza tumpongeze, ameshinda tena uchaguzi kuendelea kuiongoza ITF duniani. Anakuja akitokea Kenya ambapo alienda kusimamia uchaguzi wa CAT na ITF kwa upande wa Afrika. Akitoka hapo ndio atakuja hapa Tanzania, na ujio wake ni bahati kubwa sana kwa Tanzania kwa sababu sio nchi zote amewahi kufika za Afrika. Kwa hiyo kumpata huyu ni bahati kubwa sana, na tunashukuru, imekuwa kama baraka. Wenyewe waandishi mnashuhudia, wanaondoka ugeni huu unakuja ugeni huu. Kwa hiyo ni kitu ambacho itaboost sana tennis Tanzania, kutokana pia na ujio mwingine utakuwa mwezi wa 12 wa mchezaji aliyokuwa namba 1 duniani anaitwa John McEnroe. Kwa hiyo imekuwa ni baraka kubwa sana kwa mchezo wetu wa tennis Tanzania na michezo yote ya tennis. Kutokana na ujio wake tutanufaika mambo mengi, na atatembelea viwanja vyetu vya Gymkhana ambapo atakutana na watoto wote wanaocheza timu na mashindano ya international, wanaocheza nje, mashindano ya ndani na ya international, na wale grassroots ambao ndo tunawaanzisha tennis pia watakuwepo. Kwa hiyo nikisema kwamba ni bahati kubwa kwa sababu unajua hii itatuweka katika ramani nzuri sana ya tennis duniani, kwa sababu wengi watajua pia mchezo huu Tanzania unaanza kuwa popular na ni tayari umeshakuwa popular. Tunawashukuru na nyinyi waandishi wa habari kwa kutangaza. Kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kama chama cha tennis kuhusu kuwa na viwanja vya tennis nini, pia ni ajenda ambayo tunaweza tukaijadili akiwepo yeye. International Tennis Federation kwa upande wa Tanzania ni sisi ni wanachama kwanza wa hiyo ITF, ambayo kuwa mwanachama kuna benefit zake ambazo ni kama hivyo watoto kuwezeshwa kucheza mashindano ya kimataifa na vile vile kuingia katika mashindano ya tennis ya dunia ambayo kwa upande wa wanawake ni Billie Jean King, kwa upande wa wanaume tunaita Davis Cup, ambayo kuna zoni ya Afrika ambayo mwaka huu pia tulicheza. Wanawake walicheza Rwanda, walifanya vizuri, walimaliza wa pili katika nchi 8 nafikiri. Na kwa upande wa wanaume walicheza Congo ambao ni Davis Cup, ambao tume maintain nafasi yetu ile ile ya 5 katika nchi 12. Kwa hiyo hizi zote fursa zote zinatokana na kujiunga wanachama katika hiyo ITF. ITF ni provider mkubwa wa nchi za Afrika na ni kwa dunia, tuseme kwa dunia. Wao wanachoangalia ni kwamba uwezekano wa watoto wengi wacheze tennis, na vile vile wana fandi zao, lakini japo kwa nchi inabidi hawawezi kufandi mambo mengi. Kwa nchi inabidi na sisi tufandi kwa kupitia njia ya masponsa. Kama sasa hivi tuna kampuni zinajitokeza kujaribu kutusikiliza na kuona kama Just Fit, umeona, na tunahitaji bado mambo mengi sana ili mchezo huu tu spread Tanzania nzima na watoto wengi wapate fursa. Kama nilivyosema mwanzo, tuko kwenye mashule, tunafundisha mashule. Jumamosi itakuja shule hapa ya shule kama maktaba, bunge, kuna baadhi ya wanafunzi huko, kuna shule za IST, kuna shule za mikoani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tennis inakuwa, lakini tunataka speed yake iwe mara 5 ya hiyo. Kusema ukweli, kwa upande wa serikali wana support. Nikitoa mfano kama tuko karibu na BMT, hata ujio wa mgeni wetu BMT wanahusika asilimia 100 pia. Unaona.
BMT tumeenda kucheza mashindano Kongo, walitoa tiketi za ndege kwa timu na wanasapoti. Kwa upande wa serikali tunapata sapoti, lakini pia na sisi tunahitaji kuongeza ukubwa wa mchezo na kutafuta na wadau wengine ili tu achieve goli letu, kwa sababu tunachotaka sasa ni kama hivi ninavyokuambia, kuna mchezaji wetu, wachezaji wetu walicheza Kenya. Kuna mchezaji huyu anaitwa Angela Koi wa Kenya ambaye alifanikiwa kucheza mashindano ya dunia ya Wimbledon na Australian Open. Alikuja hapo kucheza Kenya Open mwaka huu. Alicheza final na mtoto wetu wa Tanzania, alikutana naye final. Kwa hiyo kufika final katika Kenya Open na kufungwa na huyo anayecheza mashindano ya dunia, ile ni historia kubwa ameweka. Kwa hiyo historia zote hizi tunabidi tuziweke. Kuna wachezaji wetu wa wheelchair hapa tennis wamekwenda Kenya wakashinda Kenya Open. Unaona? Kuna wachezaji wengine wamefika wamekuwa runner up, semi finalist. Kwa hiyo ni kwamba tennis Tanzania inakuja, lakini sisi tunataka tui double speed ili kila mtu aweze kujua kuna jambo linafanyika kubwa katika upande wa tennis. Asante sana.
Najua kuna mengi sana amezungumza Vice hapa. Ujio wa Bwana David Haggard hapa Tanzania ndo mara ya kwanza kutembea Tanzania, lakini lengo kubwa sana la ujio wake kuja, kuna mengi atafanya, lakini pia ni pamoja ya kuangalia programu za GTI, lakini pia kuhakikisha TTA inaongeza idadi ya wachezaji wa tennis Tanzania. Na sisi kama TTA tuna mpango maalum wa kuongeza kwenye kila mkoa tupate angalau shule 10, ili mradi lengo mpaka ikifika 2027 tuhakikishe kwenye kila mkoa tuna watoto 1200. Kwa hiyo hilo ndio lengo la TTA. Kikubwa zaidi ni mazoezi, lakini pia na kuandaa, maana mchezaji anatakiwa muandae sio tu uwanjani, lakini pia ni na nje ya uwanja. Maana kuna masuala ya nidhamu, kuna masuala ya game technique na masuala mengine yote ya kiufundi. Kwa hiyo tunaandaa kwa staili hiyo.
Ujio wa kocha pengine kwa upande wa Tanzania Tennis Association mnafaidika nao vipi?
Tunafaidika sana. Kwanza hata zile nchi ambazo zilizokuwa kwamba hazijui kama Tanzania kuna timu ya Davis Cup au timu ya BJ King Cup. Kwa hiyo kwa ujio wa Bwana David Haggard dunia nzima itajua kwamba Tanzania kuna nini. Maana sasa hivi Tanzania tuna wheelchair ambaye kuna dada yetu Rehema sasa hivi ni world number 92 duniani. Na ndio mara ya kwanza tunapata hiyo rank hapo kwa sisi TTA. Kwa hiyo ujio wake kuna manufaa mengi sana. Kikubwa kwa Watanzania bado wanadhani kwamba tennis ni mchezo wa watu fulani. Lakini sisi TTA tuna mpango maalum kuhakikisha Mtanzania yule wa chini anashiriki kwenye mazoezi ya TTA. Kwa mfano timu yetu ya taifa ina watoto wengi sana kutoka shule za serikali ambazo wazazi wao wana maisha yale ya chini. Na kingine ya swala mashabiki, sisi kama Tanzania Tennis tunawakaribisha wazazi, wachezaji pia na waje kushiriki.